Mtazamaji wa Global TV, Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Tuko hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Charles Paul Makonda, na wakazi wengi wa Dar es Salaam, hususan wanawake wengi wa jiji hili ambao wametelekezwa na waume zao au wengine waliozalishwa tu, lakini wanaume waliozaa nao hawawapi matunzo ya watoto wao. Wote wamefika hapa kwa pamoja kama ambavyo unajionea mtazamaji, jopo la wanawake wengi sana, wengine wakiwa wamebeba watoto wao ili waweze kushughulikia na kupata haki zao za msingi kupitia wanasheria ambao wameandaliwa na Mheshimiwa Paul Charles Makonda katika hali ya kuwashughulikia waweze kupata haki zao. Endelea kufuatilia Global TV, nasi tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea, lakini kupata mawili matatu kutoka kwa baadhi ya wanawake, kwa sababu hatuna uwezo wa kumuoji kila mtu aelezee shida zipi ambazo anakumbana nazo, lakini kwa wale ambao tutafanikisha, basi nasi tutakusogezea katika TV yako. Mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Sande Bushiri. Mtazamaji wa Global TV, niko na mwanamke hapa ambaye sielewi naye amekuja kufanya nini hapa, pengine kamleta ndugu yake au yeye kaja kufuatilia haki yake. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Warda
Warda. Warda nani?
Hassan.
Wewe ni mke wa mtu au labda umekuja kufuata haki yako kwa maana ya umezaa na mtu?
Nimezaa na mtu ambaye alikuwa ni mume wangu.
Alikuwa ni mume wako wa ndoa. Watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Nini tatizo?
Tatizo ni huduma za watoto. Hajui kutekeleza huduma zake za watoto.
Kwenye matibabu, kwenye kila kitu.
Kila kitu.
Na pengine labda mliwahi kugombana?
Hatukuwahi kugombana.
Na uliwahi kwenda kwa ndugu ukajaribu kuongea labda muweko kikao?
Yeah, nilijaribu kote, lakini hamna ushirikiano.
Au pengine hana uwezo? Maana saa nyingine unaweza ukawa unalalamika mwanaume anijali, kumbe hana uwezo.
Uwezo anao.
Yeye anafanya kazi gani?
Ni mfanya biashara.
Mfanya biashara wa
Ana showroom, alafu ni engineer, yani anajitegemea.
showroom za magari. Na pengine kabla ya Mheshimiwa Paul Makonda kutoa rai watu waliotelekezwa waje hapa, uliwahi kwenda kumfuata mwanasheria yote akusaidie?
Yeah, niliwahi kwenda.
Ikawaje? Mabadiliko yalitokeaje kati yako na yeye?
Ndo ilipofikia hapo akapanga nyumba ndani ya miezi 6.
Akakupangishia nyumba.
Kwa ajili ya watoto.
Na baada ya hapo
Baada ya hapo akawa anatoa huduma, lakini hivyo hivyo kwa mvutano mvutano. Ndani ya miezi 4 hiyo alikuwa anatoa huduma, lakini toka mwezi wa kwanza akatoa huduma.
unahisi nini kinapelekea hivyo?
Ameoa mwanamke mwingine.
Ameoa mwanamke mwingine. Mtazamaji wa Global TV, wapo wanawake wengi sana kama ambavyo nilikwambia tutakuwa na uwezo wa kumhoji kila mtu, lakini tutaoji watu tofauti tofauti ili uweze kusikia changamoto ambazo wanakumbana nazo kutokana na kutopata matumizi ama support kutoka kwa wazazi wenzao. Mheshimiwa Makonda anatoa huduma ya DNA bure, kwa maana anasupport huduma hiyo bure hapa. Unaweza ukaja hapa kama una mzazi mwenzao ambaye ameshakufikisha hapa, au unahisi usije ukapelekwa katika mkono wa sheria, basi unaweza ukaja na mzazi mwenzio na mtoto hapa mkaweza kusaidiwa namna ya kupata huduma ya kuweza kupima DNA ili muweze kumaliza ubishi. Jamani, watoto hawana makosa kukosa haki zao za msingi, kusoma, malezi, chakula na mavazi.
Kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakiomba kwa Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Rais kama wanasikia, kuanzia mwaka 2009 mpaka sasa hivi sijapata hata ule mgawanyo wa mali. Amekuwa akisumbua sana na amekuwa haheshimu oda za mahakama. Kitu ambacho nilikuwa ninaomba, amemsumbua hata mtoto psychologically. Mtoto amemaliza form 4. Alivyokuwa yuko form 4 mwaka jana, alikuwa anasoma St. Patrick Mission School. Alisema atamlipia ada wakati tukiwa tuko mahakamani kwa sababu anaona kesi inakwenda. Akaandika mpaka barua atalipa school fees kwa mtoto. Lakini hatimaye akamwambia mtoto aende shule na mimi nakaa Dar es Salaam. Mtoto akaenda shuleni. Alipofika shuleni mtoto alifukuzwa shuleni na alikuwa ni form 4. Alimvuruga sana akili. Nikajaribu kuongea na uongozi wa shule, wakanitumia barua ambazo babake alikuwa ameandika kwamba alivyokuwa form 3 angeweza kumalizia school fees, lakini hakuweza kumalizia ile school fees. Wakasema kama baba mwenyewe hana uchungu na mtoto, sisi shuleni hapa tuna watoto yatima, tutakuwaje na mtoto wenu? Kwa hiyo ndio maana tumemtoa nje ya shule. Na mtoto alienda kulala nje, alitolewa darasani moja kwa moja akiwa na begi na madaftari yake bila kitu chochote na nguo alizokuwa amevaa uniform. Alikaa nje ya shule siku 3 mpaka nilihangaika kutafuta pesa kwa kukopa, ndio nikaenda kumlipia. Ndio nikaenda kumlipia mtoto wangu.
Mimi nimekuwa ni mama ambaye ninahangaika, ninapata pesa kwa ajili ya kumhangaikia mtoto, lakini amekuwa akinisumbua sana kwa namna nyingi. Nilikuwa nina maduka, akasubiri mimi nimesafiri nimekwenda China, akachukua vitu vyangu akampelekea girlfriend wake, akafunga duka langu moja kwa moja. Nimekuwa nikiteseka sana na huyu baba. Mimi ninachoomba nipate haki zangu, kwa sababu tayari nina hukumu, nina decree, na sasa hivi mtoto anatakiwa kwenda form 5, hamhudumii, hafanyi nini. Ninahitaji ada ya kwenda kumlipia mtoto. Mimi nakuwa frustrated, mtoto anakuwa frustrated.
Kuendelea kupata videos kama hizi na interviews kama hizi, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Habari. Lakini for breaking news na vingine vingi, usiache kupakua app yetu ya kijanja ya Global Publishers, ambao unachukua simu yako kisha unaingia kwenye app ya Play Store na Google Play Store, kisha una download application hii. Na hii ni kwa wale wote mnaotumia simu za iOS pamoja na simu za Android. Mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Sande Bushiri.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.